Jina naitwa Mrida Mshota, mwenyekiti wa chama cha wafugaji kanda ya Ziwa. Lakini pia kwa heshima kubwa chama changu kiliniteua tarehe 24 mwezi wa 11 kuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wa chama cha wafugaji uliotarajiwa kufanyika tarehe 16 mwezi wa 12 2018. Ndugu waandishi wa habari, kuna taarifa iliyotoka kwenye mitandao ya kijamii, sisi kama chama tukishutumiana pamoja na viongozi wetu. Napenda tu niwaambie wananchi na wafugaji kwa ujumla, taarifa ile iliyotoka haikuwa sahihi, ya kwamba mwenyekiti amechukua fedha zaidi ya shilingi 20 milioni kwa wafugaji katika kule mkoa wa Simiyu. Ni kwamba taarifa ile haikuwa sahihi. Baada ya kufuatilia na kujiridhisha, tumekuta taarifa hiyo haikuwa na ukweli ndani yake, kwa sababu baada ya wafugaji wetu kutoa taarifa hiyo hatukuweza kwenda site na kujiridhisha vizuri. Lakini baada ya hapa kujiridhisha vizuri kwa upande wa chama kuhusu swala la uchaguzi, kwa kweli mwenyekiti wetu kwa sasa ndugu George Bajuta, tumefanya vikao na tumeshakubaliana kwamba kuanzia sasa uchaguzi tutaitisha muda wote ili tufanye uchaguzi wa kikatiba na kupata viongozi watakao ongoza chama cha wafugaji. Kutokana na hivyo sasa, naomba niwaambie wananchi wote pamoja na waandishi wa habari na wafugaji kwa ujumla, naomba niombe radhi kwa mwenyekiti wetu ndugu George Bajuta kwa taarifa iliyotoka, kwa sababu hiyo taarifa ilikuwa ni nzito kidogo, ina uzito wake. Na mnajua sisi kama viongozi tukishaanza kushutumiana inakuwa sio jambo jema. Tumekaa kama chama na tumeshakubaliana kwamba tutaitisha uchaguzi na tayari tumeshawapa kazi makatibu wetu wajipange, waandae uchaguzi muda wote kuanzia hivi sasa, tuitishe tufanye uchaguzi wa kikatiba ili kusudi mwenyekiti wetu pia atakapokabidhi ile ofisi akabidhi kwa heshima, asije kaondoka kwa maneno. Hata kule kwake alipo, wananchi wale waendelee kumpa ushirikiano wa kutosha na kujua kwamba ni mtu mwaminifu, sio mtu ambaye ana makando kando. Kwa hiyo lakini hata yeye atakaposikia hizo taarifa atatusamehe. Sisi ni binadamu, unaweza ukakosea, hakuna binadamu asiyekosea. Sisi ni binadamu na kila binadamu pia ana mapungufu yake. Hata mimi nimekabidhiwa hiyo kazi nzito, lakini kwa mambo ambayo sasa nimeshajifunza, taarifa yote mtu anapotoa ni vizuri mtu akajiridhisha kabla ya kutoa taarifa hiyo. Na ndio maana hata baada ya kujiridhisha haikuweza kutolewa hata kwenye vyombo vingine vilivyokuwepo. Kwa maana hiyo taarifa kamili sasa naomba sasa niwaambie kwamba ndugu George Bajuta apate ushirikiano popote na kule kwa wafugaji, na sisi kama ofisi yetu ya chama cha wafugaji na tume tushirikiane kwa pamoja kama katiba inavyoelekeza, ili tuweze tufanye uchaguzi ambao ni mzuri, ambao haitakuwa na vurugu, ili tupate viongozi ambao watakwenda kuongoza chama hichi kwa muda mwingine. Lakini yeye aendelee kutupa ushirikiano sasa, asije akakasirika na kuzira. Haya ni mambo tu ya kibinadamu. Atupe ushirikiano pale atakaposikia taarifa hii, tuhakikishe jambo hili, macho na masikio yote ya wafugaji yako hapa. Wanahitaji uchaguzi. Uchaguzi ufanyike, wapate viongozi wao ili kuhakikisha mifugo yao inapata malisho. Wafugaji wamekuwa wakihangaika katika maeneo mbalimbali, lakini sasa waweze sasa wapate mustakabali mzima wa malisho ya mifugo yao pamoja na shughuli zingine za kijamii, kwa sababu kama mnavyoona sasa serikali yetu tunaelekea serikali ya viwanda. Wafugaji wanahitajika kupata elimu nzuri ya uhamilishaji wa mifugo, kupata mbegu bora, madawa mazuri ya mifugo na mambo mengine.